Kuwakabili. Ni kutambulishe tena kwa mgeni wetu Hamisi William, ni naibu mkurugenzi wa shirika la FAO nchini Kenya. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Na unajua nzige wametubabaisha sana.
Najua hata mimi nakaa hapa, so nasikia.
Ama nyinyi ni kitu cha kawaida tu mmezoea kuwashuhudia?
No, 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 si ya kawaida. Unajua inasemekana that this is actually the invasion tunapata baada ya muda mrefu zaidi, 75 years. Especially, yes, especially
75 ndio sasa wamerudi, kwa sababu hapa Kenya ilisemekana walionekana mara ya mwisho lini?
this was the 60s, actually 75 years before. Yeah, so but there was some kind of little invasion yenye ilitokea sehemu za Ethiopia kidogo tu northeastern, lakini hiyo we dealt with that and that was 25 years ago.
Oh. Na
Lakini kwa ile scale yenye tunaona saa hii, hii ilionekana hapa 75 years ago.
hebu tuanze kwa kuangazia, kwa sababu FAO mko katika mataifa yote. Je, hali imeletwa na nini na ilianzia wapi?
Yeah, good question. Actually, thank you. Tunataka tena kutumia hii fursa tena tuelimishe wananchi ndio wajue exactly ni nini kinaendelea na hii kitu. So ile ya kwanza tujue ni kwamba nzige haya yanahitaji tu ile condition nzuri ndio zipate kulay eggs, hizo zipate kuzaa na zipate kuhatch to nymphal stage yenye tunaita hopper, alafu kutoka hapo ziwe adults. So whenever you have hiyo weather condition which is conducive, hizi vitu sasa zitafanya hivyo na zitalipuka tu na zitakuwa mwingi. Sasa katika pale Middle East, especially in the Arabian Peninsula, kuna sehemu hapo yenye inaitwa the Empty Quarter. Kwa haya sehemu hakuna roads, there are no surveillance materials, there are no networks in this particular area. So this is a dry area, normally it's a desert. But so sometime katikati ya 2018 kulikuwa na some kimbunga zenye zilifuatana.
Tuzungumze Kiswahili tafadhali.
Moja kikaja alafu ka short period ya dry spell, alafu kimbunga kingine zikakuja. Nao hii iliweka sasa condition nzuri za hizi vitu kuzaa. So zilianza kubreed hapo ndani ya soil because ile kitu wanahitaji tu ni sandy soil, alafu ikuwe moist kidogo. Hiyo sasa ni sawa kabisa. So wakati walipata hii zilianza kuzaa sasa kulay eggs na hizi zikakuwa chini ya soil, na juu surveillance ya pande hii ni chache mno, hakuna mwenye aligundua hizi vitu. So zikalipuka from that area. Na hizi vitu sasa ukiona tabia zao zinasombwa sana na upepo na zinaweza enda 100 kilometers per day kulingana na speed yenye upepo inaenda. So hivi zikatokea huko zikafika sehemu za Yemen, zikafika part of the Middle East and then Yemen hapo zikapata tena condition nzuri. So zikalanda hapo zikaanza tena kukuza tena yai, alafu zikaenda tena nymphal stage, adults zikatokea tena. Hizi zikakuja na upepo mpaka zika cross Red Sea, zingine zika cross through the Gulf of Aden. Sasa ni nini tulipata kwa Horn of Africa? Tukawa na hizi sasa sehemu moja actually, bomba moja za hizi zikaenda sehemu za Ethiopia, zimekuja sehemu za Ogaden in the Ethiopia and Oromia areas. Zikapata tena, alafu zingine zikaenda through Somalia now. Now, juu umekuwa hapa Kenya umeona tumekuwa na some kind of very strange weather patterns. Ingine imekuja ka dry air spell ikafuatwa immediately na cold spell. Now hii tena bado imeweka hizi sehemu tuko nazo hapa Horn of Africa kuwa very conducive situation za hizi vitu tena. So vile zililand Ethiopia and Somalia tena zikaanza kulay eggs na hizi zikahatch tena. Now vile tulikuwa na ile shida tulikuwa naye Yemen ndio shida tukaa naye Somalia because of insecurity issues. You are limited in terms of the surveillance that unafanya kwa pande hiyo. Sasa hizi vitu zikakaa, eggs zikamea hapo sasa zikatoka to nymphal stages zikawa adults tena. So Kenya naye tulipata hii kitu tarehe 28 mwezi wa Disemba mwaka uliopita. That is when the first bomba la nzige zilionekana kwa northeastern kwa sehemu za Mandera. Lakini kutokea hapo sasa zikaanza kukuja na zingine zikaanza kutu attack from Somalia side. Hizi zikaingia through Wajir area. Zikaingia Kenya sasa. Tuko na few breeding areas, conditions zimekuwa juu ya weather.
Lakini si mingi sana. But the issue sasa tuna face sana ni hii hizi swarms zenye zimeingia kutoka Ethiopia na zingine zimeingia kutoka Somalia.
Na ni vizuri umefafanua hilo la usalama na jinsi hali ya usalama inaweza kuchangia katika hali hii kuenea, lakini labda tukiwa bado katika hilo la swala la usalama, Kenya kuna utulivu, ndio kuna mabadiliko ya hali ya anga, lakini Kenya kuna utulivu. Ni kwamba hatukubashiri mapema, hatukuwaona mapema, na endapo pia tungewaona mapema, kuna kitu tungefanya kuwazuia.
Good question. La kwanza nataka watu waelewe tabia ya hizi vitu, behavior zao. Ni vitu unaweza pata leo umeziona Nairobi, alafu they will fly, zitakuwa zinatua pa the whole day. So zinaweza enda na wind 100 kilometers. 100 kilometers from Nairobi or 150 kilometers inamaanisha nini? Zinaweza tokea hapa 9 a.m., by jioni hizi vitu ziko mahali ingine mbali sana. So hii ndio behavior. So zimetumia hii kuingia na kuinvade counties after counties, lakini mikakati iko saa hii ya kuzifuata. Ile kitu unahitaji is very serious surveillance mechanism, ile ya kuziona, kuzifuata penye ziko na penye zimeland na penye zimetulia, so that you target control mechanisms which saa hii tunatumia ni aerial spray.
Kwa hivyo nani anafanya, nani anashughulika na mambo hayo ya kufanya surveillance?
Saa hii sasa kuna a very good committee yenye serikali imeweka na ni joint committee. FAO iko hapo, serikali iko hapo and they are the ones leading it. Actually tumekuwa tuna mkutano leo kwa ministry ile ya ku ensure that tume up our game in this and ile kitu inafanyika ni kuna operational bases sasa zenye zimewekwa. Moja iko Isiolo, ingine sasa inaenda kuwa Kabarnet yenye itakuwa ina target hizo swarms zenye zimeingia Kapedo areas in Baringo, alafu ingine itakuwa Wajir to be dealing with Mandera, Wajir and Garissa, and then Marsabit area will also be having a base. But for now we had a base in Isiolo yenye iko sawa kabisa, iko na watu qualified na chemicals ziko zinaenda hapo na kuna planes, aerial sprayers zenye zinatoka hapo zinaenda zinatwanga hizi vitu alafu zinarudi kwa base.
Na bado vile ambavyo umetaja maeneo ya kaskazini mashariki, umetaja maeneo ya mashariki, mahali ambapo nzige hawa wameonekana, umetutajia kwamba kuna takriban kaunti 10 ambazo zimeathirika. Je, kuna mkondo fulani umetuambia ndio zinasonga kilomita 100 au 150, lakini ni kwamba kuna mkondo fulani zinafuata au vipi?
Yes, itabidi ujue the currents system ya upepo, vile upepo inakuja na inafuatilia. Hizo ndio hizi vitu zinafuatilia tena juu zinasombwa na upepo. Moja. La pili, itabidi ujue ya kwamba hizi vitu zinazaa hapo kwa sehemu za desert, arid and semi arid areas. So basically you expect hizo masehemu za arid and semi arid areas, the northern district frontiers areas, hizo zitakuwa zimekuwa invaded.
Kumaanisha wamezaana hapa nchini pia na wameongezeka.
Ziko zenye actually that's a good question na wacha nijibu hiyo vizuri ndio watu waelewe. Kitambo hizi vitu zifike in December, itabidi ujue the life cycle. So ile kitu tuna deal naye saa hii, when they came, ile yenye ilitu invade zilikuwa bumba za actually young ones, the nymphal stage, ile kitu tunaita hoppers, alafu a few of the early adult stage. Sasa hivi ile kitu inafanyika ni zikienda sasa zimeland hizi adult stages, wakipata sasa mahali pazuri kulingana na weather, sasa zitaanza kucopulate. Zikisha copulate zita lay eggs, especially wakipata nao sandy soil yenye iko na moisture. Hizi eggs sasa zitakuwa ndani ya soil. This is ni inachukuanga like 1 to 2 months or 3 months, that particular stage, but the eggs zitakuwa hapo 2 weeks to 6 weeks in the soil. Ile kitu saa hii tunatia maanani ni kwamba hizi eggs if they have laid, mimi nilikuwa field just 2 days ago na tukaona the almost ile kitu unaita stage ya mwisho za nzige. This is a stage yenye wanakuwa yellow sasa.
Hiyo inakuambia hizi zisha lay, zimecopulate na zimelay. Just about to do that. So the fear now na ile kitu tunatilia maanani sasa ni kufanya ku up our game kwa surveillance ndio tujue ama tuone tugundue sehemu zenye hizi eggs zinaweza kuwa, ndio tufanye kucontrol hizo mali. Yes, otherwise ile kitu uta expect ni after some time hizi maadult sasa zitaenda zitakufa. Actually what you're seeing on the screen, that's an adult one, the yellow one. Hiyo inaenda tu itakufa peke yake, lakini sasa ile eggs yenye imebaki hapo, after 2 to 6 weeks una expect hizo kuhatch zikuwe nymphal stage, ile kitu tunaita hoppers. Alafu after some time these hoppers will be adults. And they'll start feeding.
Oh, ni vizuri umefafanua hilo kwa sababu labda watu wanafikiria kwa sababu walionekana Mandera wakaondoka wakaenda upande wa Meru, sasa ni hivyo wao wako salama.
No, no, no. Labda hapo venye walitoka sasa, kama walikuwa mahali na wamelay eggs, hizi eggs ziko ndani ya udongo na ujue zitakuwa covered na like a thickness of like 10 to 15 centimeters za dry sand juu yake. That still gives a very good cover for them. Yeah.
Naam, na tukirudi nitauliza swali la raia. Nzige wamekuja tuseme kaunti ya Meru, wanakujia nini? Nini kimewavutia katika kaunti ya Meru? Tukirudi utakuwa ukitujibia hilo. Mtazamaji, endapo una swali lolote kwa mgeni wetu tutumie, kwa sababu yuko hapa kutuelimisha, na nakusihi usiondoke, kwa sababu atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusu nzige wanaoshuhudiwa nchini. Wewe binafsi unadhani ni vipi tunaweza kukabiliana nao? Nakusihi usiondoke.